Tumekuwa tukiona wanamuziki ambao wako kwenye lebo fulani wanakuwa wanafanya vizuri kwenye muziki kwa sababu uongozi unakuwa unawasimamia au unakuwa unaangalia ni kitu gani wafanye kwa muda gani, umeona ni ngoma gani waachie kwa muda gani na vitu gani ambavyo vinatakiwa kufanywa na msanii wao, au sio? Lakini japo kuna baadhi ya music labels ambazo zinakuwa kidogo zinasuasua, au sio? Sasa leo nataka nikupe story kuhusiana na vijana wawili ambao walijitoa kwenye lebo ya Kings Music mpaka sasa hivi wanaendelea vipi na maisha, au sio? Mimi naitwa Jackie Charles, hii ni Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia vile vile usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. So kuna wasanii wengi ambao wako chini ya management, wako chini ya music labels ambazo zinakuwa zinawasimamia kwa ajili ya kupush kazi zao, au sio? Sasa tumekuwa tukiona wasanii wanajitoa kwenye labels ambazo zimekuwa zikiwasaidia kutokana na sababu tofauti tofauti, kila mmoja akisema sababu yake, mwingine akisema kwamba ananyonywa, hapati kile ambacho anastahili, anafanya kazi kubwa lakini kile ambacho kinaingia ni kidogo kulinganisha na kazi ambayo amekuwa akiifanya. Lakini mwingine unakuta anajitoa akisema kwamba yeye labda anabaniwa, wengine wanapewa nafasi wanafanya vitu vyao, lakini kupata nafasi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hizo unaweza kuta ndo sababu nyingi ambazo zinasababisha wasanii kujitoa katika labels fulani. Tuliona Harmonize ambapo alijitoa kwenye lebo pale, au sio? Maneno yalikuwa ni mengi sana, watu wakisema kwamba Harmonize labda anataka kushindana na Diamond, lakini pia wengine wakasema kwamba anabaniwa, wengine wakasema kwamba anatumia nguvu nyingi sana kujibrand, kutoa pesa zake, kufanya kazi nzuri, alafu kile ambacho anakuja kukipata ni kidogo kulinganisha na kazi ambayo amekuwa akiifanya. Umeona? Sasa Harmonize baada ya kujitoa kwenye WCB na kuja kwenye lebo yake binafsi ya Konde Music Gang, amekuwa akifanya vizuri sana sana sana, umeona, kulinganisha na watu wengine ambao wamekuwa wakijitoa kwenye labels alafu unakuta labda mtu anakaa kimya kwa muda mrefu sana. Harmonize yeye imekuwa ni tofauti. Watu walidhani kwamba Harmonize akitoka WCB basi huo ndo utakuwa mwisho wake wa yeye kuweza kuwepo kwenye game la muziki Tanzania, lakini haikuwa hivyo. Harmonize baada ya kujitoa pale amekuwa akifanya poa sana, amekuwa akiachia mangoma, album pia yuapo na vitu vingine, lakini pia vile vile kumtambulisha msanii ambaye yeye sasa chini ya management yake wanakuwa wana support, umeona. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya. Lakini kwa upande wa wasanii ambao walijitoa kwenye Kings Music ambayo iko chini ya Alikiba, hapa namzungumzia CHEED pamoja na KILLY. Kwa wao imekuwa ni tofauti sana toka wajitoe, na kwao ilikuwa ni ghafla sana na watu hawakujua kwamba inakuwaje watu wamejitoa, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wako close sana na timu ya Alikiba, lakini pia vile vile na wasanii wenzao. Umeona, hakukuwa na maneno yoyote ambayo yalikuwa labda yanasikika before kwamba watu hawa bwana wanataka kujitoa, kwa sababu tumekuwa tukiona kwamba mara nyingi kama ni ugomvi basi unakuwaga umeanzia mbali sana, na tunakuwa tunaona kabisa kwamba fulani kagombana na fulani, fulani imekuwa hivi na hivi. Baada ya hapo tunakuja kuona kabisa kwamba okay, hiki kitu mbona tulishakiona toka huko nyuma. Lakini kwa upande wao hatukuwahi kusikia ugomvi wowote kati yao na Alikiba ama na wasanii wenzao ambao wako kwenye kundi moja la muziki. Lakini ilikuwaga ni ghafla sana usiku wakapost kupitia kwenye page zao pale kwamba wanajitoa kwenye lebo ya Alikiba na kwenda kuanzisha maisha yao binafsi kwa kujitegemea wao wenyewe, umeona. Na hata Alikiba pia mwenyewe anasema alishangaa kwa sababu hakuwa na taarifa na vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo toka wamejitoa mpaka leo hii hatujasikia kazi yoyote kutoka kwa CHEED wala KILLY. Na mara ya mwisho kwa wao kuweza kupost kwenye page zao, hapa nazungumzia kwenye Instagram, nikiangalia hapa ni tarehe 17 mwezi wa 4, ambapo ni wote hiyo ndio ilikuwa ni mara ya mwisho kupost, kwa sababu walikuwa wanaenda kwenye interview pale, na hiyo ndio ilikuwa ni post ya mwisho ya wao kupost. Lakini pia post ambayo inafuatia baada ya ile ni ile ya wao kusema kwamba wanajitoa kwenye lebo hiyo ya Kings Music, na wote posti zao zinafanana. So Watu hawa inakuwa vipi kwamba vitu vyao vinakuwa vinafanana? Waliposti kuhusiana na kujitoa na caption ile ilikuwa inafanana kila kitu, ni vile tu walikuwa wanabadilisha majina. Lakini pia post ambayo imefuatia ni ya interview na kwa CHEED, lakini pia kwa KILLY nayo ni vile vile. Umeona sasa hii iko vipi? Watu hawa wako wapi? Wanafanya nini? Watu wamekuwa wakicomment kwenye page zao wakiwauliza imekuwaje sasa, mbona sasa hivi hamtoi ngoma? Mlidhani kwamba peke yenu mtaweza, mpaka sasa hivi mpo kimya. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi sana. Ngoma ya mwisho ya KILLY ilikuwa ni Gubu ambayo alimshirikisha Alikiba, lakini pia vile vile ngoma ya mwisho ya CHEED ni ambayo amemshirikisha Marioo, lakini mpaka sasa hivi ni kama miezi miwili hivi imekatika, tusikii chochote kutoka kwao, kama wako chini ya management, kama wanafanya kazi peke yao, ama imekuwa vipi, hatujasikia chochote. Kwa hiyo hii iko vipi? Ni kwamba mwisho wao wa wao kuimba ama kuwa wanamuziki ndio umefikia hapa baada ya kujitoa au ikoje? Lakini pia kwa upande wa Kings Music, aliyebakia pale ni Abdukiba, lakini pia vile vile kuna Kituga, lakini pia hatujasikia ngoma zozote kutoka kwao hivi karibuni. Umeona, hatujasikia chochote kutoka kwao. So hii ni kitu ambacho kipo kwenye lebo hii hapa. Ukimya wa wasanii wa Kings Music unaanzia kuanzia kwa Alikiba. Umeona Alikiba amekuwa mtu fulani hivi, yani hawi pressurized na watu ama fans kwamba bwana toa ngoma, toa ngoma, toa ngoma, no. Yani yeye ni mtu ambaye ana mipango yake kwamba mimi nitatoa ngoma moja kwa mwaka ama nitatoa ngoma moja kila baada ya miezi 6 ama iko vipi, umeona. Lakini hivi karibuni amefululiza kutoa Dodo, lakini pia vile vile So Hot. Kwa hiyo amekuwa akiwa impress mafans wake. Lakini kwa wasanii wengine ambao ni Abdukiba, Kituga, lakini pia vile vile Tommy, wao imekuwa ni wamekuwa kimya sana, hakuna ngoma, hakuna chochote. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao upo kwenye lebo yao. Sasa hii inakuwa vipi? Hiki kitu ndo kinawafanya wasanii waweze kujitoa kwenye lebo, au inakuwaje mpaka wasanii hawawezi kutoa ngoma, wanakaa kimya kwa muda mrefu, wanashindwa kuachia ngoma? Ni kitu ambacho fans wanakuwa wanachukizwa nacho sana, haswa kwa upande wa fans wa Team Kiba ama Kings Music, ambapo wao ndo wamekuwa ni wahanga wakubwa kutoka kwa wasanii wao kwamba hawatoi ngoma mara kwa mara, wamekuwa wakiwa pressurize sana sana. Unakuta labda WCB wametoa ngoma, wasanii wao wote wameachia ngoma, utakuta kwenye page sasa pale wanaanza kuwalalamikia, bwana achieni ngoma, mbona kimya, mbona mfanyi hivi, mbona mfanyi hivi. Ni vitu ambavyo ni kawaida kuviona ama kuvisikia kwenye timu ya kina Alikiba, kina Abdukiba, kina Tommy. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwao. Uongozi uko vipi? Uongozi ndo ambao unawa let down watu hawa ama ni wao wasanii wenyewe? Kwa sababu sidhani kama msanii anaweza akakaa ndani alafu akawa hana ngoma mpya, lazima watakuwa nazo. Lakini je, ni kitu gani ambacho kinasababisha sasa wao wasiweze kuachia hizo ngoma mara kwa mara? Ni uongozi wao ndo ambao unawafanya wao waweze kukaa kimya kwa muda mrefu, ama ni kitu gani ambacho kinasababisha? Kupitia comment box hapo chini, hebu niambie wao nadhani ni kitu gani ambacho kinasababisha sana wasanii kutoka kwenye Kings Music waweze kuchelewa sana kuachia ngoma. Ni kitu gani ambacho kinasababisha, kitu gani ambacho kinawafanya wao wawe kimya kwa muda mrefu? Lakini pia unaweza kudondosha comment yako kupitia Instagram pale, lakini pia Twitter na Facebook @RickMediaTZ. Tuzungumze bwana, au si? Kwa sababu vijana walikuwa wanafanya kazi nzuri kabla ya kujitoa kwenye lebo, lakini baada ya kujitoa wamekuwa kimya sana, na ni watu ambao watu walikuwa wanawatazama, umeona, walishaanza kupata fans, lakini pia vile vile watu ambao wanawaangalia wasanii wadogo ambao wamekuwa wakiwaangalia wao. Sasa ule ukimya unawafanya watu waanze kujiuliza kwamba bwana, inakuwaje sasa mi CHEED ndo alikuwa role model wangu bwana, afu sasa hivi yuko kimya, ama KILLY alikuwa ni role model wangu, hii inakuwa vipi? Umeona? Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, mengi sana. Ushauri kwa wasanii, una kitu gani cha kuambia kwamba mtu kama yuko kwenye lebo atulie pale kwanza, aone inakuwaje, kama vile ambavyo labda Harmonize alifanya, amekaa pale kwa muda fulani, ameshaona kwamba amepata matunda, amepata upenyo wa kuweza kufanya kazi binafsi, basi ndio maana akaamua kujitoa. Je, kwa hawa ilikuwa ni muda sahihi ama wakati sahihi kwa wao kuweza kujitoa, au waliwahi kujitoa? Kwa sababu mpaka sasa hivi kimya.
Kwa sababu wangekuwa ni watu ambao wana mipango, wana malengo, ingekuwa tumeshasikia ngoma yoyote kutoka kwao, lakini imekuwa ni kimya mpaka sasa hivi. Ama ndio vile bado wanatafuta watu wa kuwapush na nini na nini, au sio? Lakini ndio hivyo, unajua kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana maamuzi yake. Kujitoa kwao yalikuwa ni maamuzi yao, lakini pia ushauri unahitajika kutoka kwa fans, kutoka kwa mashabiki wa muziki, kutoka kwa watu ambao wanafuatilia muziki, wadau na vitu kama hivyo. Chochote kile ambacho uko nacho unaweza kushare na mimi kupitia kwenye comment box hapo chini, lakini pia vile vile as I told you kwenye Instagram, Facebook na Twitter pale ni Rick Media TZ, unatucheck, unadondosha comment yako, lakini pia kama una story yoyote ambayo unaona kabisa hii bana inafaa kabisa kuwepo kwenye entertainment chamber, unaweza kunicheck pia. Mimi natumia Jackie Charles na iko hivyo, au sio? Till next time, this is Rick Media.